يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba anasema kwamba mwanadamu ameumbwa akiwa yeye hajui chochote, kisha wajaala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nyinyi, amewatoa katika tumbo za mama yenu. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ikiwa nyinyi hamjui chochote. Wajaala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu akawapatia masikio, akawapatia macho, akawapa mikono na miguu ili nyinyi muweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifikiria yani njia rahisi ya sisi kuona kwamba Mwenyezi Mungu yupo na tunafaa kumshukuru iko katika mambo mengi. Mathalan, nilikuwa nimekaa na watu jana, mmoja akawa anafua nazi na tukaulizana, hii nazi kabla iwe nazi huwa ni madafu yale ambayo kwamba tunakula. Ikichongwa ile, hakuna ngozi ya kuachana baina ya madafu na yale maganda yake, huwa yanashikana, kwamba anaichonga anachonga, lakini hakubaki kifufu cha kwamba madafu yana kifufu chake. Lakini nazi ikawa inafunguliwa, kisha ile uchafu wa juu unatupwa, inabaki ni nazi peke yake. Kisha katika kufikiria tukaambiana kwamba hii nazi ikiachwa inafika mahali inakuwa nguta, na ikiwa nguta ina maana ya kwamba yale maji pale ndani yanapotea, ile nyama ya nazi na kile kifufu kinaachana, alafu inabaki yale madude yake ya juu yale. Kwa hivyo kila hatua ya hii nazi inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muumbaji. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali ambayo kwamba yeye ametujalia, kwa hali yoyote ambayo kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala ametupatia. Mwalimu wetu hapa headmaster, Mwenyezi Mungu alimpatia mtihani kidogo ya kupata moto, lakini bado mimi namkumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, kwamba hata baada ya ule moto kuathiri, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake akakuachia macho, ukawa bado wewe unaweza kuona. Lakini lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka, pia yale macho angeyachukua na ikawa ni katika sehemu ya mtihani yako. Lakini kwa kila hali tutafute njia nzuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo nataka kutoa tu mambo mawili au matatu, mifano ambayo kwamba mara nyingi inafaa tukujiwe kama njia ya kutukumbusha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi ya watu, na kwamba sisi wanadamu tuko na option nzuri ya kwamba unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote wewe unachokitaka kwa wakati wowote ambao kwamba unataka, Adam alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul A'raf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Mwenyezi Mungu anasema sisi tumewaumba nyinyi, thumma sawwarnakum, kisha tukawaweka sura, tukawajalia mkawa na sura, thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Mwenyezi Mungu anaeleza kisa, na wale ambao wamesoma lugha ya Kiarabu wanaelewa Mwenyezi Mungu ametumia njia gani katika kueleza. Hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akitoa mfano wa mwanamke, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin, imraa imekuja kwa njia ya kuonyesha ni watu waovu. Kama mfano wa miaka iliyokuja, Mwenyezi Mungu akisema sana ina maana yake. Mwenyezi Mungu akisema am ina maana yake katika lugha inayotumika kwa njia ya Qur'an. Kwa hivyo nikitafsiri hapa unielewe wale ambao kwamba wanajua lugha ya Kiarabu, tunatafsiri kwa uelewa wa kila mtu ambaye kwamba yuko hapa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam, kisha tukawaambia malaika wamsujudie Adam alayhi salatu wassalam, fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin, wakasujudu wote waliokuwa pale isipokuwa Iblis, lam yakun minas sajidin, hakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba walikuwa ni wenye kusujudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo kwa kwamba nimejifundisha hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu ana rehema kwa waja zake. Akamuuliza, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, ni nini wewe Iblis kilichokukataza wewe kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam nilipokuamrisha? Leo sisi hata katika makazi yetu tukifanya makosa hatupewi opportunity ya kujieleza, uhuru wa kuongea, lakini Mwenyezi Mungu anampatia mja wake huyu hata kumuuliza kwa nini ulikataa kufanya ibada. Akasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yule Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, wewe umemuumba yule kwa udongo na mimi umeniumba kwa moto. Kwa hivyo kwa kuona kwamba huyu ni dhaifu katika macho yangu, nimekataa kumsujudia. Mwenyezi Mungu akasema qala fakhruj minha, na kuendelea. Lakini katika mahali ambapo kwamba nataka kuona ni hapa ambapo Adam alikanywa na Mwenyezi Mungu, akaambiwa satani na shetani, kisha fadallahuma bighurur, Iblis akamfuata yule Adam alayhi salatu wassalam kwa kumdanganya. Falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma, katika ule mti ambao kwamba waliambiwa wasile wale kila kitu ambacho kwamba kiko katika bustani, lakini usiguse mti huu. Yeye akawafitinisha, akamwambia illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin, katika njia ambazo kwa Mwenyezi Mungu hataki nyinyi mguse ule mti, huenda ikawa nyinyi ni malaika au takuna minal khalidin, labda nyinyi ni watu ambao kwamba mtaishi milele mkiula ule mti. Fadallahuma, akawabudi katika ile hali yao na saikolojia yao. Falamma dhaqa shajara, walipouonja ule mti, badat lahuma sawatuhuma, ule yani ikabainika ile uchi wao kuonekana. Watafiqa yaksifani alayhima min waraqi ljanna, wakawa wanakimbilia majani na kujiziba zile tupu zao katika yale mabustani ambayo kwamba yako pale peponi. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia, je, sikuwakataza mimi wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, je, sikuwakataza nyinyi wawili nikawaambia kwamba sheitani Nyinyi ni adui ambaye kwamba yuko wazi. Wakafanya nini? Wakatia dua, wakasema qala rabbana zalamna anfusana, ewe Mwenyezi Mungu, sisi tumezidhulumu nafsi zetu kwa kutofata au kuacha yale maamrisho ambayo kwamba umetupatia ya kwamba tuishi hapa, lakini tusiule ule mti na sisi tukala katika ule mti. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, Mwenyezi Mungu, sisi tumedhulumu nafsi zetu na isipokuwa wewe, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na kama wewe Mwenyezi Mungu hautatusamehe na kuturehemu, lanakunanna min alkhasirin, sisi tutakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wamehasirika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, akaenda kwa Mola wake Adam akasema maneno fulani, fataba alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Hii ni dua ambayo kwamba ameiomba, amefanya makosa Adam alayhi salatu wassalam, kana na kwamba aliambiwa kwamba usifanye hivi, na akafanya makosa na akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Isa alayhi salatu wassalam alipokuwa analingania watu wake, na sote tunaofahamu kwamba watu wa Israeli walikuwa watu wagumu katika kuelewa, wakamwambia hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan, hal yastati'u rabbuk, je, anaweza Mola wako an tunazzila alaina ma'idatan minas samaa, je, Mwenyezi Mungu yeye anaweza kuleta meza kutoka katika mbingu ambayo kwamba ina chakula? Katika ile mitihani ambayo kwamba wao walikuwa wanampatia Isa alayhi salatu wassalam. Akaomba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam Mola wake akasema, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas samaa. Akaomba Isa alayhi salatu wassalam, ewe Mola wangu, anzil alaina ma'idatan minas samaa, tushukishie sisi meza ambayo kwamba inatoka katika mbingu ambayo kwamba ina chakula, takunu lana idan li awwalina, iwe ni kama sherehe kwa mwanzo wetu na mwisho wetu, wa ayatan mink, na iwe pia ni alama ya kwamba wewe ni Mwenyezi Mungu, alama ambayo kwamba imetoka kwako ili watu waweze kuniamini. Warzuqna wa anta khairur raziqin, na uturuzuku wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wewe ni mwingi wa kuruzuku. Mwenyezi Mungu akamjibu akasema, qala Allahu inni munazziluha alaykum, kama mnachokitaka nyinyi ni meza ambayo kwamba ina chakula na matunda itoke mbinguni ije, basi munazziluha alaykum, mimi nitawateremshia. Faman yakfur ba'du minkum, lakini masharti yangu ni kwamba atakaye kufuru baada ya mimi kuteremsha meza, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, hakika nitampatia adhabu ambayo kwamba sijawahi kumwadhibu yoyote katika waja wangu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu ambayo lau kama sisi tutashikamana nayo, hata sio kwa kuisoma na kuhifadhi, lakini tuisome kama vitabu vya kawaida na kujaribu kusikiza yale ambayo kwamba yako ndani ya Qur'ani, basi mambo yetu mengi yanakuwa rahisi. Tuangalie hii dua ambayo kwamba huyu mtume anaomba, alafu tuilete katika maisha yetu ya kawaida. Tufanye mfano kwamba mmoja wetu hapa ameoa na amefika umri, amezeeka, mke wake aliyemuoa hakumwacha kwa sababu ya kuzeeka kwake na kwa sababu ya kwamba yule mke hazai. Wakaishi miaka mingi, na huyu akawa bado ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Akawapatia watoto hali ya kuwa wao wako katika umri hiyo hiyo ya uzee. Lakini itachukua vipi mtu kuwa na subra ya kiasi hicho, akasubiri mtu kwa kumwoa mtu mmoja mpaka miaka fulani, kisha akawa bado anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu dua zake. Katika Suratul Maryam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Mwenyezi Mungu anawakumbusha dhikru rahmati rabbika, huu ni ukumbusho wa Mwenyezi Mungu. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, huu ni ukumbusho kwenu nyinyi kwa rahma za Mwenyezi Mungu kwa mja wake Zakaria. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, alipokuwa anamuomba Mola wake kwa hali ya kujificha, kwa tafsiri ya wanazuoni wengine, au nidaan khafiyan, hali ya kuwa yeye ana unyonge. Qala rabb, akasema ewe Mola wangu, inni wahana al'azmu minni, hakika mimi mifupa yangu imeisha nguvu, washta'ala ar-ra'su shayba, na nywele zangu zimebadilika rangi. Walam akun bidu'aika rabbi khafiya, walam akun bidu'aika rabbi shaqiya, na hakika mimi Mola wangu sijawahi katika maisha yangu katika kukuomba wewe kuwa na shaka au kwamba wewe hautanijibu majibu yangu. Wa inni, na hakika mimi Mola wangu, khiftu almawaliya min warai, ninachohofia mimi kikubwa ni nani atakayeendeleza mambo kwamba mimi mnayafanya baada yangu. Wakanat imraati aqira, kana na kwamba anajua Mwenyezi Mungu anafahamu, lakini anamweleza Mwenyezi Mungu, na mke wangu mimi ni mzee, amefika umri ambao kwamba hawezi kuzaa, ni tasa ninavyoelewa mimi. Fahabli min ladunka waliya, na kuomba wewe Mwenyezi Mungu, naomba unipatie zawadi kutoka kwako. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, anirithi mimi na arithi ala Yaqub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura nyingine, anasema wa Zakaria idh nada rabbahu, na kumbukeni Zakaria alipomwomba Mola wake akamwambia, rabbi la tadharni fardan, e Mola wangu usiniache mimi mpweke, wa anta khairul warithin, na wewe ndio mzuri wa kuwapatia watu zawadi na kuwafungulia mambo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu, na majibu haya nataka watu wafahamu vizuri. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, hakika sisi tunakubashiria mtoto ambaye kwamba atakuwa anaitwa Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hili jina halijawahi tumika popote. Angalia Mwenyezi Mungu katika kusubiri kwake na kuomba kwake, anamjibu na kumwambia nitakupatia mtoto ambaye kwamba atakuwa anaitwa nani? Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hili jina la Yahya halijawahi tokea katika ulimwengu kukawa na mtu ambaye kwamba anaitwa Yahya. Ni mtoto wa kwanza ambaye kwamba atakuwa anaitwa Yahya. Watakaofuatia wote watakuwa wanaiga Yahya kutoka kwa mtoto wao. Qala rabb, bado akawa na shaka na ile kushtuka, anna yakunu li ghulam, vipi mimi nitakuwa na mtoto? Amesahau kwamba hata yeye ndo aliyeomba dua. Anna yakunu li ghulam, vipi mimi nitakuwa na mtoto? Wakanat imraati aqira, na mke wangu kama unavyomwona ni tasa. Kiufahamu wa kibinadamu, mimi namuona mke wangu ni tasa kwa sababu tangu nimuoe mpaka leo hajazaa. Lakini ikawa hii ni dua ni majibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ulimwengu ambao kwamba tuko ndani, Matatizo wa hali nyingi sana. Kwa nini sisi tusimrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukamwomba atuondolee yale matatizo ambayo kwamba sisi tuko nayo? Ima Mwenyezi Mungu atujibu dua zetu tupate yale ambayo tumeyaomba, ama tusubiri na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na tupate malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimeona katika macho yangu kiufahamu wangu mdogo kwamba sisi kupewa neema ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupewa neema ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unavyotaka wewe, haujapimiwa kwamba ukaambiwa maximum ni hii. Ukienda banki kuomba loni, kando na kwamba ni loni, lakini utapewa maximum amount kwamba tutakupatia kiuwezo wako, tunakuona wewe tutakupatia 50,000, lakini dua haina mwisho kwamba wewe usiombe zaidi ya hapo. Ni neema hii. Na nilikuwa nawapatia watu mfano juzi, mmoja wa watu wangu alipatikana na ugonjwa wa sukari. Ni mtu tumeishi naye miaka mingi, tunakula vyakula vya kawaida, lakini mara ikafika mahali hali tena sasa kwa sababu ya ugonjwa, ikanijia fahamu ya kwamba kumbe sisi kula tu chakula, kuwa na uwezo kwamba unaweza kula chochote, hii tayari ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwezo tu kwa kwamba naweza enda dukani nikanunua chochote nikala wakati wowote, lakini ashakuwa na sukari sasa, maisha ni ya kupimiwa, kilo isiwe zaidi ya kiasi fulani, usile mafuta, usile chakula cha kawaida, mchele tunakula sisi, sima tunakula sisi. Chakula chako ni chakula ambacho daktari ako pale ananifahamu vizuri, maisha mazito ya kupima mambo. Mimi nyanyua mikono nikamwambia Mwenyezi Mungu, kama kuna chochote nimekuomba ambacho ili unipatie lazima uondoe afya yangu, ya Rabbi, sitaki. Mimi naridhika na hivi nilivyo, na uwezo wa kula chochote wakati wowote, yatosha hiyo kwamba hii ni neema. Na tusingoje ndugu zangu mpaka ile siku neema itakapoondoka ndio tuanze kuona. Sisi tunashindana na watu ambao kwamba ni matajiri, fikra zetu tunaangalia tu juu peke yake, lakini hatuangalii kupumua ambapo kwamba tunapumua peke yake. Hii ni kitu kikubwa sana. Chakula, kuwa na uwezo wa kula chakula cha aina yoyote ni neema kubwa sana. Ndugu zangu, vijana wenzangu, kwa mtihani wowote ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia wa hali yoyote, na sisi kama Mwenyezi Mungu anavyotupatia mtihani kwa kutupenda, na sisi tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa anavyotupenda. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat.